Unapobarikiwa furahi, mabaya yanapokuandama kaa chini. Mungu hakuzuii kufanya utafiti kwa anayekuoa na anayeolewa naye, hakuzuii Mungu kwamba utafakari, ujihoji. Kwa sisi tunaenda kiroho, no, kuna mwili hapo. Kuna siku kiroho anaacha. Je, utamwacha? Ndio maana nimwambia mchumba mmoja nikasema hivi, kwa nini ulimpenda huyu? Niambie sababu 15. Ana sauti nzuri sana. Nikasema atakapoolewa utashangaa anaanza kuimba bezi. Utamwacha? Niambie vitu vya mwilini, maana huu ni mwili, huoni roho. Roho yenyewe ni na meditate mambo ya Mungu. Hebu soma.
Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kujua neno lolote litakalofuata baada yake.
Mnasikia? Mnasikia? Siku ya mabaya ukae chini. Kwa nini haya mambo haya yananifatafata wakati nimeokoka? Leo ndio Mungu anakupa majibu yote, anakupa majibu yote. Mungu hakuzuii kuwaza, kujiuliza. Na mtu kama huyo alafu akishajiuliza naingia kwenye maombi apate majibu kama ambavyo aliyapata Ezekiel. Anasema ng'ombe ina akili, punda ina akili. Isaya 1 mstari wa 3. Nisome hapo. Kujiuliza mambo haya sio dhambi. Wewe ni mwanadamu, Mungu anajua. Tungekuwa na shauku tujue baba yake Mungu au na mama yake. Na haya maswali tunajua yukoje huyu mzee, kwa nini azeeki, alitoka wapi? Ni wewe binadamu tu, na lazima tufikiri, na tukifikiri hivyo sio dhambi, ni ubinadamu. Bwana Yesu sana. Ndio unaitwa wewe ni mwanadamu. Mwanadamu kamili huwa anawaza, anafikiri. Bwana asifiwe sana. Wanajiuliza, wewe ndio mtu kamili. Anasema sina mawazo mimi, unajua mimi. Huyo ni peleka hospitalini, tena sio hospitali ya mkoa huyo, hata rufaa, hata India, sio peleke wapi? Soma hapo.
Isaya 1 mstari wa 3 anasema, ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Ndiyo, ndiyo, Nasikia kuna kipindi cha nabii Hagai, Malaki, Hosea, Zakaria, Mika, wale wadogo wadogo wale. Kuna kipindi kilipita cha mpito. Hizi nilijiuliza sana, kwa nini haya? Kwa nini haya? Kwa nini haya? Mungu akamwambia, kaeni chini mtafakari njia zenu na mambo zenu. Kwa hiyo kufikiri ni ubinadamu. Leo Mungu anaenda kukupa majibu yote. Kwa nini mambo yanakufatafata na umeokoka? Mambo ya ukoo wako, magonjwa, magonjwa, kuzika kila mwezi, baraza mara kwa mara, mimba kutoka. Kuna kutoka of course kulingana na nini, lakini hii inakuwa ni kama routine, inakuwa ni hiyo ni given as usual. Haya kwetu ni rahisi, haya kwetu tumeyazoea. Hakuna kuzoea kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Haya kwetu ndivyo yalivyo, na wewe umeridhika, umebweteka, juu unafatwa. Kuna kitu, kuna communion. Haya, naenda kuanza somo langu sasa. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hebu soma.
Mathayo sura ya 1 mstari wa 1. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Basi hapo hapo. Kitabu cha Yesu Kristo. Hajasema kabila, amesema ukoo wa Yesu. Amen. Genealogy ya Yesu. Na Biblia imeanzia wapi? Kwa Ibrahim. Sema kwa Ibrahim. Kwa Ibrahim Kisoma hapo sasa mstari ule wa 17, hebu soma hapo.
Anasema, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi,
Toka Ibrahimu mpaka Daudi, Yesu anazaliwa maana yake. Ehe, hebu soma.
Ni vizazi 14.
14.
Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14.
Ndio.
Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14.
Mnasikia? Toka Ibrahimu, imeanzia kwa Ibrahimu, chaguo la Mungu kama ulivyochaguliwa. Huwa Biblia ni nzuri sana. Mtu mbaya haandikwagi sana. Haijaanzia kwa baba yake Ibrahimu Tera. Tera baba yake Ibrahimu alikuwa mwabudu mizimu, mwabudu sanamu. Tera aliyemzaa Ibrahimu. Sasa Biblia imeanzia kwa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Biblia mtu mbaya imtaja hata kumtaja. Akatokea tajiri na Lazaro maskini, si ndio? Tajiri nani? Kwa Mungu is none of his business. Ni takataka. Mtu asiyemjali Mungu ni takataka. Imeanzia kwa maskini Lazaro. Sema kwa maskini Lazaro. Wote waliishi, yote ni maisha tu. Waliishi wote, wakafa wote. Lazaro ametajwa. Nafue na vichache, labidi ubaki na kweli ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeah. Vizazi kutoka Ibrahimu mpaka nani? Mpaka Daudi ni vizazi 14. Na kutoka Daudi mpaka Israeli inachukuliwa kwenda Babylon uhamisho ni vizazi 14. Na wanahamishwa sasa kurudi nchi yao ni vizazi 14, ndo na Yesu akazaliwa. Naomba ushike sana hapo. Ibrahimu hajatajwa, kwa hiyo maana yake ni vizazi 42 ndo Yesu anazaliwa. Sasa wakiwa kule Babylon, kuna misukosuko, kuna mambo yalikuwa yanatokea katika taifa la Israeli. Nabii Ezekiel akaingia kwenye maombi kwamba Mungu, nataka majibu. Why this? Kwa nini haya yanatokea? Kwa sababu sisi ni watoto wako, chaguo lako, wapenzi wako, kipenzi chako ulioapa kwamba Bwana hakuna atakayetuonea. Kwa nini yanatupata haya? Kwa nini mateso jinsi hii? Mungu akampa majibu. Sema Mungu akampa majibu. Hey, ni vile wewe hujakasirika. Sasa leo lazima utafakari mambo yanayoandama ukoo wako, na Mungu amekuchagua kama Ibrahimu. Ameanzia kwa Ibrahimu, ameanzia kwa Ibrahimu, sio kwa baba yake Tera. Vilikuwepo vizazi huko wa Tera. Tera hajatajwa hata baba yake ya huko huko nyuma huko, hataki Mungu. Ameanzia kwa Ibrahimu. Historia ya ukoo wako, historia ya kabila lako, historia ya familia yako ni pale ulipoanza kuokoka. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe ndio mapenzi ya Mungu, wewe ndio jicho la Mungu, mboni ya jicho la Mungu. Anasema atakaye kugusa wewe, huyo napambana naye. Amegusa mboni ya jicho langu, huyo napambana naye moja kwa moja. Lakini Mungu, mbona anatupata haya?